Falsafa ya serikali Jubilee kukumbatia teknolojia katika usimamizi wa sekta ya umma umejidhihirisha wazi katika uteuzi wa rais katika baraza la mawaziri. Katika viti 20 ambavyo vimetolewa kwa Wakenya kuhudumu kama mawaziri, kadhaa ni watu kutoka sekta ya kibinafsi ambao wanatarajia kuleta ujuzi na uzoefu wa muda mrefu katika teknolojia.
The Constitution of Kenya forms a new foundation upon which we are to build a more cohesive, inclusive republic. A republic in which people of all ethnicities, races, and religions have an equal seat at the table and an equal voice in matters of the nation.
Cleopa Mailu ambaye kwa muda ameshikilia uongozi katika hospitali Nairobi ambayo ni ya kibinafsi, katika majukumu yake anatarajiwa kuboresha sekta hiyo ya afya ambayo imekabiliwa na changamoto sihaba, hususan jinsi ilivyogatuliwa huku wauguzi na madaktari wakigoma kila uchao. Aliyekuwa balozi wa Kenya katika kampuni ya utafiti kwenye mtandao wa intaneti ya Google, Joe Mucheru, anajiunga na sekta ya umma kama waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Wengine ambao wamesalia katika baraza hili la uhuru ni Adan Mohamed wa viwanda, aliyekuwa mwenyekiti wa Barclays, Phyllis Kandie ambaye alikuwa mshauri wa masuala ya kibiashara katika sekta ya kibinafsi. Kandie sasa atashikilia wadhifa wa masuala ya Afrika Mashariki na Leba. Profesa Judi Wakhungu anasalia kileleni katika wizara ya mazingira. Mama huyu mwenye ujuzi mkubwa katika mazingira anatoa ushauri kwa mashirika kama Benki ya Dunia, Legatum Center na pia shirika la UNESCO. Najib Balala ambaye amehudumu katika sekta ya kibinafsi na umma anarejea kuongoza sekta ya utalii ambayo amewahi kusimamia hapo awali. Willy Bett aliyekuwa afisa mkuu mtendaji katika shirika la Kenya Seed sasa anaiongoza wizara ya kilimo iliyowachwa wazi baada ya Felix Kosgei kujiondoa kwa tuhuma za ufisadi. Vijana wapya pia wamepandishwa madaraka katika baraza hili mpya. Sicily Kariuki ambaye alihudumu kama katibu katika wizara sasa anakuwa waziri wa huduma kwa umma.
It is my expectation that a larger number of our anti-corruption initiatives will be implemented through these state departments. In particular, the overhaul of all procurement departments within the ministries and state corporations under them. Each state department will be headed by a principal secretary.
Leila Mohamed, QTV.